Yes, ebona, ndani ya Mbagala Da Live nikwambie tu kwamba Mzee Yusuf ndo amerudi mjini. Watu ni wengi sana na mashabiki kama unavyoweza kuona kwenye viwanja hivi walivyoweza kufurika. Lakini kitu kizuri kabisa tumepata baraka kabisa ya kukutana na MkubwaFella. Mkubwa ni mkubwa tu. Heshima yako mkubwa.
Poa poa, nashukuru.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Nakuona unazidi kupendeza tu mzee wangu.
Kama kawaida.
Bwana, mimi naona umekuja kumsupport ndugu yako kabisa Mzee Yusuf katika kurudi mjini. Kitu gani ambacho ulikuwa umekimisi huenda labda kipindi kile ulikuwa umesimama kwenye issue ya muziki?
Unajua mara nyingi mziki ni chakula cha ubongo. Kwa hiyo kama unapenda burudani utapenda tu. Kwa hiyo Mzee Yusufu kuna watu wake walikuwa kama kawaacha dilema. Kwa hiyo leo ndo maana wamekuja. Sasa na mimi haiwezekani kitu kimefanyika Temeke eti mimi nijifanye nimelala, nitakuwa uongo. Alafu nyumbani. Na ukiangalia kutoka kata hii ya Charambe kata inayofuata ya Kilungule, na wananchi wangu wengi wamekuja. Kwa hiyo mimi lazima nije kuangalia uzima wa wananchi wangu na usalama wa wananchi wangu. Lakini mbali na hapo, mimi ni mdau wa burudani, lazima nije kumsupport mzee. Kitu alichokifanya kizuri. Naam.
Lakini comment za mashabiki wengi wanasema mzee baada ya kustop kwenye game alirudi kwenye dini, lakini karudi kwenye muziki ni kitu kama hakiko sawa. Wewe kwako unaweza ukasemaje kama mkubwa na mdau wa muziki?
Sijakuelewa bado.
Watu wanasema mzee alivyostop alikuwa amerudi kwenye dini kabisa officially, lakini ameamua tena kurudi kwenye mziki, na dini na mziki wanaona kitu kama kiko sawa. Watu wengine wanasema ni ushetani, wengine wanaleta maneno kwamba atapazwa na vitu kama hivyo. Kwako wewe unaweza kutoa comment gani?
Mimi naweza nikasema ujue sisi wote ni wa Mungu. Alafu ibada Mungu katutengenezea sisi. Kwa hiyo kuna masuala mengine tusiyaingilie kumlazimisha Mungu afanye kazi. Mungu anajua jinsi gani anafanya kazi, lakini Mungu anatujua sisi wote waja. Kwa hiyo mimi sioni kibaya anachokifanya Mzee Yusufu. Unajua maneno tu anakuwa mengi, unaona? Na sisi wa Tanzania, hivi mfano leo Mzee Yusufu anaonekana mbaya au amepata dhambi kwa kurudi kwenye kazi yake. Lakini je, Mzee Yusufu angekufa na njaa tungesemaje? Si ungesema kaacha mziki amekufa na njaa. Yeye mwenyewe kaona mziki wake na hii maisha yake. Mungu katupa mida mingine ya kumuomba toba. Atafanya toba zake, Mwenyezi Mungu atamkunjulia. Kwa hiyo la msingi hajafanya la ajabu, na ndio maana sisi tumekuja kumsupport. Inawezekana sisi tukaonekana mashetani, lakini kwa ukweli kabisa kwamba Mungu ana muda wake wa kumfanyia ibada yake. Hii anafanya kazi yake. Bwana Yesu amesema asofanya kazi na asile. Yeah.
Hivi ulivyosikia ile kauli kwamba Mzee Yusuf bwana ameamua kuacha mziki, wewe ni kitu gani labda ulifikiria? Hata kumpigia simu kuna kitu chochote mliongea labda?
Kumwambia sijawahi kumwambia, ila wale wanamuziki wake wengi kama unakumbuka walikuja kuniomba niwasaidie. Wasimame, na mimi nikawapa vyombo, nikawapa nini, ndio ile ya TMK Modern Taarab. Lakini leo karudi, wengi wamerudi kwenye bendi yao, lakini kuna wengine wapo kwenye mabendi vidogo vidogo wamevitengeneza. Lakini Mzee Yusufu ndo mwenye taarabu yake, ndio maana umeona leo watu wote wameamka.
Okay, alivyosimama Mzee Yusuf watu wakategemea mwanae Prince Amigo anaweza akashika kile kijiti, lakini hatujaona hivyo. Labda unahisi ni nini?
Mimi naamini Amigo aliplay part yake vizuri. Hatuwezi kusema eti mtu atafanana na mtu. Ile ni kazi ya mashabiki sasa kuchagua. Mashabiki wakaona taarabu huko Mzee Yusufu kapungua, lakini watu vile vile walikuwa wanaenda kwa Mzee Yusufu. Na mimi sorry, walikuwa wanaenda kwa Amigo, walikuwa wanaenda kwa TMK, wanaenda kwa Isha, wanaenda kwa Vuvuzela, wanaenda bendi zimekuwa nyingi tangu Mzee Yusufu alivyo. Kwa sababu ile jahazi ikaenda watu wengi wakawa wapo tofauti tofauti. Kwa hiyo la msingi wao wenyewe leo kaja akasema bana narudisha ule umoja wangu, vijana wangu twendeni. Ndio maana muona wote wale wamekuja.
Hivi katika wasanii wako, kwa kumalizia, wasanii wako ambao umeshaweza kufanya nao kazi, kuna hata mmoja ilishakutokea akasema mzee, mimi naachana na mziki bwana? Ilishakutokea
Kusema naachana na muziki sijawahi kuona.
tangia umeanza hii kazi na kuamiliki wasanii?
Mtu wa kwanza kuniambia naacha muziki nakumbuka Sumali. Kwa sababu Sumali kaacha muziki wakati namsimamia mimi. Hiyo aliniambia.
Na akasema narudi kwenye dini na vitu kama hivyo.
Yupo kwenye dini, naam, naam.
Bwana, kama nilivyokuambia kwamba tupo maeneo ya Mbagala Da Live, watu ni wengi sana ambao wameweza kuhudhuria hapa, lakini nimekutana na brother hapa. Nakuaje mzee?
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Bwana, karibu sana kwanza kwenye urejeo wa Mzee Yusuf. Mzee anarudi mjini. Kitu gani ambacho unategemea leo kikiona cha tofauti?
Kwanza nashukuru tasnia ya taarabu inarudi sasa katika ile hadhi yake, na kama unavyosema mzee, mfalme ni mfalme.
Nategemea mambo makubwa sana kwa sababu miaka 5 ya mtu mzee kukaa bila ya kufanya lolote swala la mziki, na sasa hivi anarudi kwenye mziki. Kwa hiyo nategemea sisi wadau wa taarabu mambo makubwa mno mno, kwa sababu tasnia ya taarabu kwanza ilikuwa imetulia chini, yani kama vile haijulikani nani mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti chake amerudi, na nafikiri hakuna show ya taarabu iliyofanyika kwenye vibe kama hii. Lakini leo mzee amekuja kufanya wadau wa taarabu kuleta ile vibe kubwa. Umeelewa? Ina maana hata sisi ambao wasanii wengine ambao tuna, mimi kama meneja wa Hanifa Maulid, inanipa changamoto kusema sasa mziki wa taarabu unarudi katika hadhi yake.
Okay, sawa. Wakati amesimama mziki mzee Yusuf, watu walikuwa wanasema kwamba mziki wa taarabu umekufa. Wewe kwako hili unaonaje? Hamna wasanii wengine ambao wanakuwa na energy kama mzee Yusuf au ni nini?
Hapana, mziki wa taarabu haukufa, isipokuwa yani ni ile radha ya mtu fulani ambaye ndio ilipotea. Si umeelewa eh? Lakini mziki wa taarabu haukufa kabisa, haukufa. Na nikikwambia katika kama haukufa kwa sababu gani? Mimi kama meneja wa Hanifa tumetoa nyimbo mpya ambayo sina kazi mbovu na watu wameipokea, umeelewa eh? Wako Maritego walikuwa wanaendelea na mziki, Prince Amigo anaendelea na mziki. Kwa hiyo ni radha tu ya Mzee Yusufu, umeelewa, ndio ambayo ilipotea na watu wakawa wameimiss, lakini mziki wa taarabu haukufa, na ndio maana hata yeye kaja ameukuta. Leo angalia hata wasanii waliowachukua. Prince Amigo na maana amemkuta kwenye kazi. Adija alikuwa bado yupo kwenye kazi, umeelewa eh? Aya, Mtoto Pori alikuwa bado yupo kwenye kazi, umeelewa eh? Fatuma Mcharuko. Kwa hiyo ni yeye anasema amekuja amewakuta watu bado wapo, na ndio maana hata mtunzi wangu Captain Temba tuna kama wiki moja au mbili tunatoa wimbo wetu mpya tena kusema kwamba hata ile sina kazi mbovu, Temba anarekodi wimbo mpya na Hanifa Maulid kwamba mjini kumenoga.
Mjini kumenoga.
Yeah, hiyo baada ya urejeo wa mzee kwamba mjini, tunamwambia mzee mjini kumenoga, kwa sababu mzee Yusufu ameacha taarabu Mbagala hakuna mwendo kasi, unajua?
Baada ya urejeo sasa wa mzee. Unasema?
Mzee ameacha mziki Mbagala hakuna mwendo kasi, lakini anarudi Mbagala kuna mwendo kasi. Kwa hiyo tunamwambia mjini kumenoga.
Kweli mjini kumenoga. Okay, mzee alivyoacha mziki alikuwa amerudi kwenye dini. Mashabiki wanasema bwana ilikuwaje ameingia kwenye dini, anarudi tena kwenye mziki na vitu kama hivyo. Kuna ushetani hapa na vitu kama hivyo. Wewe kwako hii imekaaje?
Unajua kila mwanadamu ana lake la moyoni, umeelewa eh? Na ana malengo. Mzee sio mtu mdogo, na ndio maana na yeye pia ana sababu zake za msingi, na ndio maana hata alivyojua baadhi ya vyombo vya habari, kama utanukuu, anasema kwamba na sababu zangu, na hata hao ambao walikuwa katika imani leo hii nikiwaambia sababu zangu za msingi. Kwa hiyo hayo ni mpango wake binafsi, umeelewa eh? Siwezi nikamzungumzia mzee kwamba amefanya sahihi au hajafanya sahihi, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni binadamu, nimeumbwa na makosa na sijijui langu lipi jema, umeelewa? Kwa hiyo mzee kurudi, mimi sisemi kama kafanya makosa au kama amefanya makosa, lakini kwa mimi kama mpenzi wa taarabu na nimekuja kwenye taarabu, nasema amerudi mwenye kazi yake, na sisi ambao tunamsupport huko nyuma tumeshukuru.
Okay, wanasema mzee Yusuf, wewe ni meneja yake Hanifa, lakini mzee Yusuf anasema ni mtu fulani apendagi sana kuwapa nafasi wasanii wengine wa taarabu. Ni kweli?
Hapana.
Kwa nini?
Yaani ukiangalia, mimi nakwambia kitu kimoja, katika wasanii wote wa taarabu wengi wao wamepita kwa mzee Yusuf.
Usiniambie babu.
Kwa sababu hata huyo anayesema Hanifa, umeelewa eh? Title ya mimi wa level nyingine ni title ambayo ikaitoa mzee Yusuf.
Kama bless tu.
Yaani baada ya kumuona Hanifa wapi alipokuwepo, akamwambia we mtoto nina jambo lako. Tena kipindi hiko anamwahidi hivyo, mzee nafikiri ndo anakaribia kutaka kuacha muziki. Kwa hiyo alichomwambia nina jambo lako. Baada ya kuacha Hanifa kama bana, sasa uliniambia na wewe ushaondoka. Akamwambia sawa, ile title ya wimbo chukua. Lakini kama angeendelea kipindi kile, ina maana hata sina kazi mbovu ya Hanifa ingekuwa mashairi ya mzee Yusuf.
Hivi ulivyosikia ile kauli mzee Yusuf ameacha mziki, kitu gani kilikujia kichwani mwako? Ulihisi ni sehemu sahihi ya msanii wako Hanifa kutembea zaidi au kuna kitu gani ulikiona labda kichwani?
Ni sawa na chai kosa chumvi, sukari.
I mean, chai kukosa sukari.
Ya, kwa sababu unajua ni mtu ambaye ndo kama nakwambia tasnia ya taarabu toka ilikotoka huko nyuma, umeelewa? Ya kina Bi Kidude, ya kina Khadija Kopa, ya kina Arista. Kila mtu alikuwa na ladha yake na kila mtu aliuleta mziki wa taarabu katika nafasi yake. Lakini mzee ameuleta mziki wa taarabu kwenye level nyingine kabisa. Kwa sababu ilifika hatua, kama unakumbuka, rejea mashairi ya Mkuki Moyoni ya Afande Sele, anakwambia hata wagumu waliusudu mziki wa taarabu. Ni kwa sababu gani? Ni ile Mzee na watu ambao wameuleta kwenye taarabu, kwamba hata wauni pia waliutaka mziki wa taarabu, walikuwa wanaupenda. Si umeelewa? Kwa hiyo kuondoka kwake kuna watu pia waliondoka. Si umeelewa? Yaani baadhi ya watu waliondoka kwa sababu ya mzee kaondoka kwenye taarabu. Kwa hiyo leo amerudi, wako wadau wengi watarudi kwenye taarabu. Watu wengi watawekeza kwenye taarabu kwa sababu ya mzee Yusuf. Ya.
Okay, kipindi kile ambapo Mzee Yusuf alikuwa on the moto na vitu kama hivyo, alishawahi kufanya collab na za wasanii wa Bongo Flava, mmoja wapo ikiwa Chidi Benz. Sasa hivi tena mzee amerudi mjini. Una wish kuona collab gani kati ya Mzee Yusuf na msanii wote wa Bongo Flava huenda?
Siwezi kumuongelea na siwezi kuongelea management yake. Lakini naamini kama mzee amerudi basi mambo mengi yatafanyika. Yaani kwa sababu unajua mashairi ya taarabu yanatumia wimbo mmoja dakika 14 mpaka 13. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Bongo Flava sasa umepata nyimbo ngapi? 3. Kwa hiyo kwa mtu anayetunga mashairi ya taarabu ana uwezo wa kuandika wimbo aina yote ule. Yeah.
Eh bwana meneja, mimi nikushukuru sana kwa time yako bwana. Poa poa. Eh bwana, tuko hapa na meneja Hanifa na mambo kama yanavyoendelea.